Habari mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena napenda kukusogezea issue iliyo trending mtandaoni kuhusu msanii Diamond bana. Baada ya Diamond na Wakazi, baada ya siku ya jana bana kuzungumza Wakazi, alikuja akazungumza, lakini hapa leo tuko na H Baba bana. Ukisikia nyuma geuka, mbele tembea bana, ndo hii hapa. Baada ya Wakazi kupinga swala la Diamond kuwa top 3, Baba Levo kaja na kumjibu kuwa tupunguze wivu, Diamond ni mwanamuziki mkubwa Afrika bana. Yaani Diamond ni mwanamuziki Afrika, tupunguzeni wivu jamani. Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana Afrika. Huyo alikuwa ni H Baba, aliendelea kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Msanii wa muziki Bongo Flava, yani msanii wa muziki wa Bongo Flava H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram amechangia kuhusu Diamond kuwa msanii namba 3 na maarufu Afrika. Unaona bana, amechangia kuhusu msanii Diamond kuwa namba 3 na ni maarufu yani Afrika, yani ni msanii maarufu kwa hiyo ana vyote, yani alivyokuwa anazungumzia Wakazi kuwa msanii Diamond bana ni maarufu tu na sio bora, lakini H Baba akaja na kuchangia kuwa tupunguze wivu bana, namba 3 na ni maarufu sana Afrika. Diamond ndio mwanamuziki bora Afrika na sio namba 3, ni namba 1. Yani Diamond bana huyu amekuja na kwenda mbali sana na kuzungumza kwamba Diamond sio msanii namba 3 tena, ni namba 1, ila wana walioweka ile nanili wamekosea kibinadamu, tumewasamehe, yani tumewasamehe. Ila wamekosea kibinadamu, tumewasamehe. Sio msanii maarufu, ni mwanamuziki mkubwa Afrika, sio msanii maarufu ila ni mwanamuziki mkubwa Afrika bana. Ameendelea kuzungumza H Baba, umaarufu hata mimi ni maarufu. Unaona? Amezungumza umaarufu hata yeye ni maarufu, yani H Baba naye na yeye ni maarufu, ila Diamond ni mwanamuziki mkubwa Afrika na duniani, tunajivunia hilo. Na kujibu kama ifuatavyo: kaka yangu unayesema ni maarufu na sio bora, kwanza ujue huyu Nasibu sio msanii. Unaona? Kwanza ujue huyu Nasibu sio msanii. Unaona, kaka yake anamjibu sasa, kaka yake Wakazi, Nasibu sio msanii, amemjibu Wakazi. Ni mwanamuziki aliyekamilika, ni mwanamuziki aliyekamilika kuwa mwanamuziki kuwa mwanamuziki pia ni bora kwa sababu toka ameanza muziki, kwa sababu toka ameanza muziki mwaka 2009 mpaka 2022, 2022 bana hajashuka. Anastahili heshima kubwa, amekuwa bora mpaka leo hii, ni bora tu. Walijaribu kumtikisa hakutikisika, wakajaribu kumyumbisha akayumba, lakini kasimamia misimamo yake tu. Yani walijaribu kumtikisa tikisa, lakini akatikisika, hakuyumba, hawakumtikisa. Wakajaribu kumyumbisha akayumba, lakini alisimamia misimamo yake tu pale pale. Diamond Platnumz aliendelea kuzungumza kuwa wivu. Kafanikiwa bana, Diamond kashafanikiwa, tupunguzeni wivu. Aliyekuzidi kakuzidi tu, tujifunze kupitia Diamond. Aliyekuzidi kakuzidi tu, tujifunze kupitia Diamond, tumpe heshima yake. Kwa hili nasimama na Diamond, yani kwa hili anasimama na Diamond, ndio ngao yetu wa Tanzania. Kaupiga mwingi kwenye mziki, leo wanamziki wengine wanatembea vifua mbele bana. Kaupiga mwingi kwenye mziki, leo wanamziki wengine wanatembea vifua mbele kupitia Diamond bana, wanatembea vifua mbele kupitia Diamond bana. Bila Diamond wasinge subutu. Kiukweli Diamond anastahili heshima kubwa sana. Kuongea kupo ila tumiza wengi. Mimi leo nalipwa kwa show moja shilingi milioni 10 mpaka milioni 15 kwa sababu ya Diamond. Tulikuwa tunalipwa 300,000 mpaka milioni mwisho. Muulize Babu Tale, nishapambana naye sana. Muulize Babu Tale, nishapambana naye sana kwenye show hizo. Huyo yupo na Tip Top. Kipindi yupo na Tip Top alipambana naye. Kipindi yupo na Tip Top bana, Babu Tale alipambana naye sana kwenye show hizo, kwenye kulipa 300,000 mpaka milioni mwisho yake. Yupo kwenye Tip Top yake bana.
Tuondoeni chuki. Shikamo Diamond, amsalimia shikamo Diamond. Diamond naye bana atakuja kuitikia marhaba. Shikamo Diamond, umetufanya tuheshimike tukiwa nje ya Tanzania. Ametufanya tuheshimike bana tukiwa nje ya Tanzania. Kuna wanamuziki leo hii wanalipwa shilingi milioni 70 ndani nje mpaka milioni 100 kwa show moja tu. Yote hiyo ni Diamond. Kwangu Simba ni bora zaidi ya leo. Kwangu Simba ni bora zaidi yao. Kwangu Simba ni bora zaidi yao. Leo nimetoa EP kwa sababu ya EP ya 4 ya Diamond. Kwa sababu ya EP ya 4 ya Diamond nimesikiliza katisha kinoma. EP nyimbo 10 zote kali kinoma. Naamini nikapata nguvu kupitia Simba. Bana kaja na kujibu kuwa yeye amepata nguvu ya kutoa ile EP ni kwa sababu ya Simba na sio sisimizi mwingine. Simba ndo amewaheshimisha bana. Walikuwa wanafanya show ya 300,000 mpaka milioni, lakini leo analipwa milioni 10 mpaka milioni 15 kwa show moja. Kuna watu wanalipwa milioni 70 mpaka 100 kwa show moja. Ni kwa sababu ya Diamond, inabidi tumpe respect, anampa respect, ndio maana akamsalimia shikamo Diamond. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, naomba ushushe comment yako hapo chini ya hiyo video bana. Anachozungumza Baba Levo ni kweli, ni Diamond ndio amesababisha mziki upande wapandisho wasanii kuwa kutoka kwenye 300,000 mpaka milioni kwenda kwenye milioni 10 mpaka milioni 15 kwa show moja, ni kwa sababu ya Diamond. Shusha komenti yako hapo chini. Je, Diamond top 3 au ni namba 1? Kwa sababu Baba Levo akasema walikosea, waandishi walikosea kuwa top 3, ila alifaa kuwa namba 1 na wameshawasamehe. Je, Diamond Platnumz bana, Diamond Simba ni namba 1 au la hasha? Mpenzi msikilizaji, shusha komenti yako hapo chini. Safi Online, habari ya mjini.